Hali gani mpenzi mtazamaji wa Musa Online TV, karibu sana uendelee kupata habari za kila siku kutokea hapa Musa Online TV. Wakati unaendelea kutufuatilia, kikubwa zaidi ni kusubscribe, kulike, kushare na kutupia komenti yako, utakuwa umefanya unyama mwingi sana. Sasa leo tuko na issue ambayo imebamba kinoma noma kuhusiana na siasa yetu ya Tanzania na mambo mengi ambayo yanaendelea katika nchi yetu. Sasa leo tutazungumzia swala zima la katiba ambayo limezungumzwa na viongozi wa vyama tofauti tofauti kuhusiana na swala zima la mabadiliko ya katiba. Sasa nchi yetu ya Tanzania imekuwa na katiba yetu imebadilishwa mara 14. Kumekuwa na marekebisho ya katiba ya Tanzania mara 14, lakini ukitazama mara nyingi sababu zilizofanya katiba kubadilishwa sio mambo yaliyohusu wananchi. Ni mambo yaliyohusu maeneo matatu ambayo ni siasa, madaraka na uchaguzi. Kila mabadiliko yalipotokea, labda mara moja tu ambapo iliingizwa tangazo la haki za binadamu la dunia, lakini mara nyingi ni mambo ya siasa, mambo ya madaraka, vyeo, mamlaka na mambo ya uchaguzi. Hata msukumo wa sasa wa kudai katiba mpya wa Chadema lengo lake ni uchaguzi. Hayo yamezungumzwa na Kinana, Abdulrahman Kinana ambaye ni moja kati ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Aliendelea kuzungumza hapa, anasema niwape mifano michache ya mabadiliko ya katiba. Mabadiliko ya pili na ya tatu ya katiba yalihusu masuala ya muungano, nafasi ya Zanzibar kwenye Jamhuri ya Muungano. Mabadiliko ya tano peke yake ndiyo yaliyohusu jambo lililohusu watu wote na ni tamko kuhusu haki za binadamu. Mabadiliko ya nane ilileta mfano wa vyama vingi vya siasa katika nchi yetu. Mabadiliko ya tisa iliweka kwenye katiba uteuzi wa waziri mkuu na namna ya kumuondoa waziri mkuu bungeni, lakini ikiweka na kifungu kingine juu ya namna ya kumuondoa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutumia mamlaka ya wabunge. Mabadiliko ya 12 yaliingiza ukomo wa urais kuwa vipindi viwili. Mabadiliko ya 14 yaliongeza idadi ya kinamna kutoka asilimia 20, no, ni idadi ya kinamama kumradhi, kutoka asilimia 20 kwenda asilimia 30. Hivyo ni namna baadhi ya mifano ambayo nilitaka niitoe mbele yenu kudhihirisha kauli niliyosema awali kwamba mara nyingi katiba ikisukumwa hoja zake ni tatu ambazo ni siasa, madaraka na uchaguzi, na ndicho wanachosukuma wenzetu Chadema. Hayo yamezungumzwa na Abdulrahmani Kinana, makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara, Abdulrahmani Kinana. Ameyazungumza hayo leo Jumapili Mei 5, 2024 alipokuwa akizungumza na wanachama wa chama hicho cha CCM mkoa wa Dodoma. Na hayo ni kuhusiana na mabadiliko ya katiba na kuhusiana na ambavyo amezungumza Mheshimiwa Abdulrahmani Kinana, makamu mwenyekiti wa chama cha CCM Tanzania Bara. Sasa mimi naitwa Mohamed Msham na hii ni Musa Online TV. Kikubwa zaidi niendelee kukumbusha kusubscribe, kulike pia kushare na kutupia komenti yako. Utakuwa umefanya unyama mwingi sana ili uendelee kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu vya kila siku kutokea hapa Musa Online TV. Mimi naitwa Mohamed Msham, bye bye.